Bado. Yaani huyu ulikuwa unafanya kazi na Akuru.
Yeah.
Mkakutana na yeye.
Tukapatana so tuseme alipigwa transfer kutoka Mombasa akakuja hiyo town tuko. So tukapatana, so alikuja ile plot kwanza tunakaa, akaja akataka nyumba. Mimi nakuja home mamangu ananiambia ngakiowere ira yarenge. He tuletwe hana abajaluo na sasa nkobo haturi bacha kutusambira obururi.
Ilikuwa vita ya Wajaluo.
Ile time 2017 unajua ni election ilikuwa ya.
Eh. Mm.
Kambuga Wajaluo.
Oh, ile like
Huyo mtu saa siku ingine akaja mchana, sikuwa nimeenda job.
Ah.
Kaniambia yule mama caretaker hapa yuko wapi? Nikamwambia analala, unatakaje?
Mm.
Nilikuwa nataka kumuuliza ka ile nyumba alimalizana nayo, nataka niingie leo.
Mhm.
Nikamwambia acha nimuulize. So akaanza kuniambia unaweza nioshea nyumba? Sasa nikajiuliza huyu mwanaume anaona mimi ni mtu wa kuoshea mtu nyumba.
Mm.
Nikamwambia ni sawa, juu nilijua dadangu mdogo ataosha.
Mm. Mm.
Akaanza kuniuliza uliza yule ni mamako ama dadako? Nikamwambia ni mamangu.
Mm.
Hapana. Juu mimi ndo first born tulikuwa tunakaa kutoshana mama.
Mm.
Alafu mamangu ni mdogo. Hiyo tu kuongea ongea, ati kurudi jioni akanikosa, akawaambia shika hii pesa mpatie yule mwenye amenioshea nyumba, umwambie bado namletea zingine.
Huyo mtu sasa
Mamangu akaniambia ohayo 200 okoki nyumba naragamana narakuletera ichinde.
alikupea 200.
Nabahaiga bangi.
Eh.
Kanabona akansira kumfuata alafu akawa anapenda kwenda kuulizia mamu sana kunihusu.
Sasa baada amekuoa ulijua, yani ni nini ulifanya ukajua ako Freemason?
So kuna nini? Sometimes ningepata pesa kwa nyumba, nilikuwa na duka.
Mm. Mm.
Ninaweza uza pesa, nimeziweka hapa zinapotea.
Mm. Duka ilikuwa yake ama alikufungulia?
Alinifungulia.
Uuze kwa duka pesa zinapotea.
Ya, nimekuja nimeweka kaunta hapa hivi pesa zinapotea. So ikifika jioni akija nimwambie.
Eh.
Mwenyewe anasema, ni mashetani yangu yamechukua ama ni ya huyu mwenye plot?
Ati mashetani yake ama mwenye plot.
So mi naona ni kama ni jokes. Juu yote mwana ongea tuko na dadake hapa.
Eh.
Mi nasema, lakini Mungu ni mkubwa, hizo zimeenda.
Mm.
Na boss fulani ameniita mahali fulani Jacaranda, akanipa 3,000 ati nije ninunulie mke wangu kuku tukule.
Eh. Eh.
Mi sasa nikashindwa.
Mhm.
Hizi zinaenda. Siku ingine tena nauza pesa zinapotea, nikimwambia lakini naona, si unaona kuna ile mwanaume anaweza muuma akasirika, lakini hiyo anacheka.
Anacheka. Kwa hivyo anajua zimeenda wapi. Eh.
So siku moja kuna dem fulani alikuwa anataka kujoin, ameenda amechorwa sijui snake hapa.
Mm. Mm.
Tukasikia story. Sasa mimi nimekuja tu tukae na wewe hivi nianze kukupigisha story.
Mm.
Nani amefanya nini nini? Sijui hata mimi niende ni join vile nimeanza kusema hapa ati mimi ni join.
Mm.
Nijengee mamangu ghorofa.
Mm.
Akacheka sababu alikuwa mlevi.
Mm.
Akafunguka kuongea. Nataka unajua hata mimi naweza kupeleka.
Mm.
Lakini wewe nakuogopa. Akaniambia hivyo.
Anaweza kukupeleka ujoin.
Anaweza nipeleka lakini ananiogopa.
Wewe anakuogopa. Mm.
Nikamwambia unaniogopa? Hapana, nimeamua tu tuende kabisa.
Mm.
Ni wapi wanaingia? Yeye akanieleza aliingia ni Mombasa, ni kanisa iko huko.
Mm. Mhm.
So akaniambia na wakati nilikuoa, si unaona niliendanga matanga mara mbili nyumbani.
Mm.
Haya, mimi ndo nilikuwa nimetoa ile shangazi yangu, hata nilienda nikachukua mchango.
Eh.
Hey! Kaona kumbe kitu ni serious. Sasa nikaenda sasa kujieka ndani kabisa, sasa niambie yote.
Ndio ujue. Eh.
Akaniambia lakini unajua kitu tunakataza usiambie mke wako kama hamkwenda naye kujoin.
Mm.
Hata kitu yenye unapewa ya kuabudu unafichanga mke wako asiyeiona.
Mm.
Hata hizo vitu sometimes zinaniamrisha nipeleke pesa mahali fulani zichukue.
Mm. Mm.
Oh, ndo nikajua kumbe zile pesa huwa.
Za duka. Kwa hivyo ni yeye ndio anachukua. Eh.
So tukaongea hapo hivyo. Ashaongea yote ameisha.
Mm.
Yule akasema unajua lakini wewe nakuogopa.
Mm. Mhm.
Akajifanya sasa ni pombe akalala. Asubuhi kwenda kumuuliza akakataa.
Ati hakuongea.
Siku ingine nikamuuliza akakataa.
Mm.
Siku ingine siku tumelala kwa nyumba tukasikia kipusi kimekuja tu kinalia kwa mlango.
Mm. Mm.
Yule amelala usingizi, but chenye ananiambia, hebu sema nifungulie.
Mm. Mm.
Sema tu nifungulie. Na pusi anaendelea kulia.
Wewe useme nikufungulie.
Yule ako kwenye usingizi lakini ananiongelesha, hebu sema nikiana ndakoti bagamba ngwe nigore.
Oh, sema nifungulie.
Sasa Ananiambia hivyo. Ninyamunga kikure kwa mlango.
Paka inalia usiku.
Sasa mimi ngakuulia na kwa Mungu nitakufanya cha watoto wangu.
We?
Najua watoto wangu ni wadogo.
Kabisa amelala usingizi.
Alai lakini kunzumanjira aligo. Mimi nimeamka sasa nimekaa kabisa kwa kitanda lakini sasa ninaongea tu na Mungu, Mungu wangu nenda kwentikia bana. Wakati ilifika asubuhi tena kumwambia. Na alirudi akanyama, by the time pusa alinyamaza, yeye alinyamaza. Kikira inkiomba tebi akajaribu kukataa.
Akakataa.
Mimi ilibidi tu nikashika simu nikapigia mamangu nikamwambia hapa kunoma. Nimelala siku ingine usiku zimenikujia like ndoto zinaniambia zinataka kuninyonga sasa mimi. Zinaniambia leo tunakunyonga. Ile sauti.